Karibu bana, kumbuka ni tarehe 16 siku ya Jumatatu, wiki nyingine tena ndani ya Kickoff. Siko peke yangu bana, nafahamika kama vile Brian Tumaini, ukipendeza niita Maradona Toli, ila niko na mwenzangu Moraes.
Nite out. Naam, Moraes hapa.
E bana, karibu ndani ya show, ndani ya lisali moja la mchezo tunaweza ambayo tutaenda kuongelea mashindano yaliyotamatika jana ya Kwale ya Rashid Abdalla. Tuna habari za basketball, tuna habari za CAF Champions League, CAF Confederation Cup. Tuna habari jana visanga vilitokea uwanjani kwa Mkapa majirani zetu. Tuna habari za EPL ndugu zangu wa Man City kunani. Tuna habari za Bundesliga, La Liga, Barcelona usachia, je kunaendaje? Na tuna habari za Serie A. Lakini kabla tujaenda mbali tunaanza na habari za KPL bana. Ndugu yangu Mureis, jana Bandari Football Club magoli mawili ndani ya kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili mechi inatamatika magoli 2-2.
Yes.
Je, tatizo liko kwa wachezaji ama tutamsingizia nani sasa?
Kila timu huwa ikiingia uwanjani inatarajia ushindi.
Ndio.
Na ile timu kujipata chini magoli mawili, basi wakati wa mapumziko mkufunzi bila shaka ataweza kuzungumza na vijana wake.
Ndio. Ndio maana jana nilifuatilia mtanange huo na niliona kipa kwa jina Ban Omondi aliweza kutoka kwenye kipindi cha kwanza na walikuwa wanaongoza magoli 2-0, lakini kipindi cha pili aliingia badala wake ambao wanamuita Matasi.
Patrick Matasi yule.
Sio jina lake, lakini wanamuita nickname yake, ana jina la Matasi kumaanisha kwamba ana viwango vya kimataifa.
Oh, nickname.
Lakini matokeo yakaishia magoli 2-2. Bandari ambao ni klabu ambayo msimu huu tungetarajia wangeweza kushinda kikombe hiki cha KPL, mambo yanaenda mrama. Je, unasemaje paka hapo?
Tukiangalia vile KCB ambao ndo walikuwa wanaongoza ligi wanasuasua, Bandari wangechukua fursa hiyo kuweza kujiweka vizuri.
Ndio. Ilikuwa Mathare United, kunradhi.
Mathare.
Mathare United.
Aha.
Vijana kutoka Nairobi.
Mathare United sasa hivi they are trying to find their form.
Ndio.
So I think waendelee kutia bidii wale vijana waweze kuregesha confidence, waweze kupandisha ile performance.
Ndio. Haya msikilizaji, kulikuwa na pia michuano mingine ambayo Kariobangi Sharks, Kakamega Homeboys waliweza kutoka sare ya goli 1-1 na Ulinzi Stars. Police FC waliweza kuwapachika Gor Mahia goli 1-0. City Stars kutoka Nairobi walitoka sare ya kufungana goli 1-1 na Talanta Tusker mabao 2 Bidco 1. Shabana FC kutoka Gusii waliweza kuwapachika wanabenki KCB magoli 2-0.
Shabana wale.
Murang'a Seals wakaweza kupata bao moja dhidi ya Posta Rangers ambao walitoka 0 na Sofapaka na dhidi ya FC Leopards mtanange ulishia goli 1-1. Ndugu yangu Mureiz, turudi pale kwa Shabana FC.
Naam.
Ni watu wapya, ni tuseme tutasema ni timu mpya kwenye ligi ya KPL.
Kwenye ligi.
Wamejikokota sana kwenye NSL tuliwashuhudia msimu uliopita ambao waliweza kutesa. Jana waliweza kushangaza tena nchi. Japokuwa waliwapiga KCB magoli 2-0, pia waliweza kuchanga kitita cha milioni 1.015 kutoka kwa mashabiki kuingia uwanjani Gusii Stadium.
Jambo la kwanza ambalo nitasema kuhusu Shabana, tumekuwa tukizungumza mara nyingi kwamba wakiwa nyumbani pale Gusii Stadium, basi timu geni ambayo imeweza kuwatembelea pale iweze kujipanga, manake wale mashabiki wao huwa wana ile chance, zile chance zinaongeza ile hamasa ya wale wachezaji walio uwanjani.
Ndio. Ndio.
So kupigwa KCB mikononi mwa Shabana pale Gusii Stadium sio jambo geni sana. Yaani wewe ukienda pale Gusii Stadium basi ni wewe umejipanga sana.
Na unaizungumziaje Shabana FC kwa miaka miwili ijayo?
Shabana FC ni klabu ambayo under proper management itaweza kuleta ushindani mkubwa sana kwenye ligi ya KPL.
Maana ukiangalia sasa wameweza kuzoa mashabiki wengi.
Aha, sana sana
Inakadiriwa kwamba wameshinda mahasimu wawili mashemeji Gor Mahia na FC Leopards.
kabisa. Ukiangalia swala hilo la kama kuokota hizo entrance, hayo maokoto yanayotoka kwenye entrance, basi endapo yatatumika vizuri, kusiingie zile mshike mshike za wananchi wa Kenya ambao wakipewa fursa ya kuweza kuongoza senti, zile akaunti za senti wanafanya mambo yao, ile pesa iweze kuelekezwa pale inapostahili.
Ndio. Buguda buguda.
Basi bila shaka Shabana Watakuja kuwa moto wa kuotea mbali.
Ndio. Shabana watakuja kuwa moto wa kuotea mbali. Na pia tuko na habari zingine za ndani ya Kwale County. Jana kulikuwa na kipute cha Rashid Abdalla Super Cup ambapo Denmark walikuwa wanacheza dhidi ya Dumna FC. Msikilizaji, natumai uliweza kusikia sauti ya legendari wetu Makanaki.
Makana JK mwenyewe.
Ndio, na lilitangaza goli hili la kwanza la Denmark. Mechi hiyo iliishia kwa Denmark waliweza kushinda pauni kunradhi, kitita cha milioni 2.
Milioni 2.
Denmark waliweza kudraw dhidi ya Dumna. Bao la kwanza la Denmark lilipachikwa na Mwaperu, Ali Mwaperu kwa dakika 47, alafu Dumna akakomboa kupitia kwa Mwachozi.
Ali Mwaperu ule. Naam.
Mechi hiyo iliishia kwa mapenalti ambao Denmark walishindwa kwa mapenalti matuta penalti 5-3.
Naam.
Kwa mara nyingine tena Denmark wanachukua kipute hiki cha Rashid Abdalla Super Cup, ndugu yangu Mureiz. Je, Denmark nitasema wameshatawala kaunti ya Kwale ama wameshatawala kipute hicho? Maana inakuwa sasa ni kama obvious.
We can't say they are ruling Kwale County, manake ukiangalia makala ya 4 yaliyopita Kitivo ndo aliweza kuibuka kidedea.
Ndio.
Kwa hiyo raundi hii kama sini anavyosema Makanaki mwenyewe kwamba kioo hakidanganyi.
Ndio.
Msimu huu makala haya ya 5 Denmark amekuwa na mkimbio mzuri, ameweza kupata ushindi mechi zake karibia zote. Na mechi ya jana ya fainali Denmark alikuwa na ile winning, yani ile nafasi yake ya kushinda ilikuwa ipo juu sana akilinganishwa na wenzao wa Dumna wale kutoka Msambweni kule.
Kando na hayo, Ndio. Dumna. Lakini pia nilitazama mtanange huo kupitia Facebook Live na naweza kusema kwamba Dumna walionyesha uchezaji mzuri. Walionyesha kwamba japokuwa nyinyi Denmark ndio favorites wa kuchukua kombe hili, lakini hamtalichukua kwa urahisi.
Naam, ukiangalia Denmark tuseme ni ile confidence sasa. Alafu pia ngarambe ile kufika kwenye mikwaju ya penalty. Mchezo ukifika kwenye mikwaju ya penalty basi huwa inaenda kwa bahati nasibu sana sana ukiangalia. Lakini Dumna alipiga kazi safi kuweza kufika finali pia sio jambo rahisi.
Ndio. Na tunaweza ongelea kwamba ni experience ya Denmark ambao wanashiriki kwenye division ya pili ya kitaifa.
Na naam, experience hiyo pia inawasaidia kuweza
Maana wanacheza mechi dhidi ya timu kubwa kubwa, tuna wako na Ziwani Youth wanacheza dhidi ya Good Hope, dhidi ya Bandari Youth,
wanacheza dhidi ya Mombasa Stars, hizo timu ambazo zinashiriki ligi.
Mombasa Stars. Kwa hiyo wanapitia changamoto, ni jambo ambalo wameshalizoea.
Yes.
Alafu pia nitaongelea kuhusu pia stage fright. Kuna kwa bao, ukiangalia bao ambalo walipata la kuongoza la Denmark lilitokea punde tu baada ya kipindi cha pili kung'oa nanga, na ilikuwa ni kwa mtazamo wangu ilikuwa ni bao rahisi, maana kipa alikuwa kashatoka.
Naam.
Pia naweza ongelea kuhusu stage fright. Stage fright ni ile wakati mko uwanjani alafu uwanja umefurika. Kwa hiyo kama haujazoea mandhari kama hayo, hata kama uchezaji wako uko juu kiasi gani, pia huwa unakuathiri kisaikolojia, maana haujazoea.
Ndio, jana ukiangalia uwanja wa Kwale ule ulikuwa umefurika pomoni.
Ulifurika hadi pomoni
Na nimpe kongole Rashid Abdalla kwa kuhakikisha mashabiki wanasafiri. Mashabiki walikuwa wanasafirishwa free of charge kutokea maeneo mbalimbali ya kaunti ya Kwale.
bure. Ndio.
Ilikuwa kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 4 ulikuwa ukijitokeza zile stations ambazo yale mabasi yalikuwa yapo, ulikuwa unaweza kupata usafiri wa bure hadi kuingia pale kwenye stadium. Na jana tuliweza kushuhudia lukuki ya mashabiki wakiwa wameujaza uwanja ule wa Kwale. Kwa hiyo pia ni motisha kwa wachezaji kucheza chini ya mashabiki wengi. Unajua Kenya kumekuwa na hiyo dhana kwamba mashabiki hawahudhurii michezo. Kwa hivyo wachezaji wako pale uwanjani, lakini ile so ile support ya Rashid Abdalla kuweza kutoa mabasi ya kusafirisha mashabiki ni jambo la heri sana.
Ndio. Walidhihirisha. Murez. Bana Murez, twende CAF Champions League.
Yeah.
TP Mazembe bao 1, Yanga bao 1. Mamelodi Sundowns 1, Raja Casablanca bila. MC Alger bila, Al Hilal ya Sudan 1. Esperance de Tunis magoli 2, Pyramid yake Mayele Fisto Kalala bila. Stade Abidjan 1 na Pirates Orlando goli 1. TP Mazembe dhidi ya Yanga FC. Ndugu yangu, Yanga walikuwa tunatarajia washinde mtanange huu, waliweza kupata bao kwenye kipindi cha lala salama, waliongezewa dakika 4 na kwenye shuti la mwisho la mchezo wakaweza kukombolewa na mshambuliaji wao Prince Mpumelelo Dube. Unazungumziaje Yanga ya sasa?
Yanga ukiangalia kwenye mashindano ya CAF Champions League
Ndio.
wamekuwa wanajipata alafu wanasuasua kidogo. Lakini mpinzani waliokuwa wanacheza naye jana TP Mazembe sio timu kidogo, sio mchezo.
Ndio. Maana ukiangalia kwenye ligi yao ya Kongo wanashikilia nafasi ya 3 na alama 21.
Naam. TP Mazembe wana uzoefu sana kwenye CAF Champions League, manake wao karibu kila msimu wanashiriki.
Ndio. Wanashiriki. Kwa hiyo ni wazoefu.
Kwa hiyo uzoefu, wajua uzoefu pia unamata. Ukicheza na mtu kama yeye amezoea, bila shaka atakuwa yale mandhari hayamshtui sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Yanga kuweza kupata sare dhidi ya TP Mazembe ni matokeo mazuri, waweze kujitahidi.
Ndugu yangu, unajua kuna klabu ambazo tukiangalia Yanga kutoka draw dhidi ya TP Mazembe kutokana na wazo langu naweza sema Yanga wanafeli sana. Ukiangalia jinsi ambao wamekuwa wakitumia hela ili kuweza kutoa wachezaji mbali. Kwa sasa wameongezea tena fullback mwingine ambaye anafahamika kama vile Israel Mwenda kutoka Singida.
Yes.
Ameletwa ili kuja kuongeza makali
Nguvu ya safu ya ulinzi ile.
ya safu ya ulinzi. Lakini bado Yanga ni ile ile tepetepe. Goli 1-1 dhidi ya TP Mazembe, tena bao la kulazimisha. Kwa unajua mimi nitasema ni la kulazimisha maana ni dakika ya mwisho. TP Mazembe walikuwa washamaliza mchezo, lakini ni shuti ambalo liliokolewa na kipa likarudishwa ndani. Kwa hiyo nitasema Yanga sasa inacheza si viwango vyake ambao tunatarajia.
Wajua Yanga wako chini ya mkufunzi mpya. Kwa hivyo Sead Ramovic.
Ndio, Sead Ramovic.
So they are trying to adapt to the new format of the coach.
Na pia nitasema kwamba Sead Ramovic hana, nitasema, experience ya kuchezesha CAF. Ametoka tu LA Galaxy ya South Africa. Hajakuwa na ile ufahamu mzuri ama experience ya hizi timu za CAF. Kuna ameletwa kwenye klabu kubwa, klabu ambayo Tanzania inatisha.
CAF Champions kwanza. So ile swala la hela, Yanga ndio, wajua sasa hivi soka ukitaka uweze kupata matokeo chanya lazima uweze kutumia hela, uweze kusajili wachezaji ambao wana uzoefu kutoka viwango vya juu
Ndio. Viwango, class, tunaongelea quality.
kutoka nchi zingine tofauti.
Ndio.
So I think they are on good move, lakini time inahitajika kocha aweze kuweka strategy zake fiti.
Ndio.
Yanga they'll be back to their normal form.
They'll be back to their normal form. Twende kwenye CAF Confederation Champions League. Berkane kutoka Morocco goli 1, Stade Malien kutoka Mali 0, USM Alger ya Algeria goli 3, ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire 0, Bravos 3, Constantine 2, Simba FC mabingwa wengine hao kutoka Tanzania magoli 2 na dhidi ya Sfaxien kutoka Tunisia goli 1. Mureis, jana kulikuwa na visanga. Nianze na kusema kwamba klabu ya Sfaxien, tunaongelea mtanange wa Simba dhidi ya Sfaxien uliochezwa kwenye Benjamin Mkapa.
Simba
Sfaxien walienda kuongoza dakika ya 3 kupitia kwa makosa ya defender wa Simba Che Malone Fondoh. Aliweza kutoa back pass ambayo haikumfikia kipa na mshambuliaji Baka kutoka Tunisia huyo wa Sfaxien akakokota mpira na kumweka wavuni. Dakika ya 6 Kibu Dennis Prosper wanamuita hivyo, aliweza kukomboa kupitia free kick ya kichwa. Alafu zikaongezwa dakika 7 ndugu yangu, zikachezwa zikaisha.
ndio.
Lakini kwa sababu wachezaji wa Tunisia walikuwa wanaanguka sana uwanjani, refari kwa makusudi ya kuanguka na kupoteza muda akaongezea dakika 1. Mchezo ulienda mpaka dakika ya 8. Alafu kwa sababu Simba hawakuwa wametoa mpira nje, walikuwa na control nzuri ya mpira. Wakakokota mpira, jamaa akaweka wavuni, jamaa akaweka mpira ndani ya box, Kibu tena kwa kichwa, goli la pili. Simba alipata alama 3, lakini refari aliweza kuandamwa na wachezaji wa timu ya FC Sfaxien, benchi la ufundi na mashabiki. Je, kwa wewe kama mchanganuzi wa soka unalizungumziaje kuhusu kinidhamu?
Timu ya Sfaxien wanapaswa sasa hivi wawe wanachezea kwenye marufuku ya kutoshiriki, maanake itakuwa jambo la kushangaza nikiwaona bado wanaendelea kushiriki mechi hizo za conference.
Maana baada ya kipindi kupulizwa, ile kamera iliweza kumfuata kocha wa Sfaxien na alionyesha kwenye saa yake kwamba oneni time ilikuwa muda ulikuwa umeisha.
Ndio. Time is up. Lakini ukiangalia sasa wachezaji wa Sfaxien walikuwa wanaanguka sana uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo kumaanisha they were playing mind games with the referee.
Na sijui pia ni mind games ya wachezaji kutoka wa timu za Arabuni kwamba wakishaongoza ama wakishapata draw basi wanakuaga wameshatulia. Kwa hivyo
Wanafanya chochote kukuintimidate ili muda uishe.
uishe. Lakini sasa leo jana ama siku ya jana kiliwapata wao. Waliweza kupoteza muda, muda ukaongezwa mbele, wakafungwa wao. Alafu sasa siku zote tunaongelea kwamba Waarabu na hasira.
Adhabu ikawapata.
Wakaanza kumshambulia refari.
So hiyo ni makosa makubwa sana na CAF na uhakika wataweza kuliangazia swala hilo na Faxien watapata adhabu inayowafaa.
Natumai ndio. Tunatumai refari kwa siku 3 hizi ataandika report na tutapata taarifa kutoka kwa CAF Confederation.
Bila shaka, bila shaka.
Na sasa tupande pipa tukue hadi Europa ambapo tunaenda kuangalia matukio na matokeo ya EPL. Kulikuwa na visanga, kulikuwa na vimbwanga, kulikuwa na mihemko mbalimbali. Timu ya Everton siku ya Jumamosi waliweza kulazimisha sare dhidi ya Arsenal ya 0-0. Nottingham Forest wakatoka nyuma na kuchukua ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Aston Villa. Timu ya Newcastle waliendeleza mfumo wao mzuri wa ushindi baada ya kuwapachika Leicester magoli 4-0. Liverpool dhidi ya Fulham magoli 2-2. Fulham walionyesha mchezo mzuri sana, tutarudi hapo. Brighton dhidi ya Crystal Palace, Brighton goli 1, Palace magoli 3. Chelsea waliendeleza msururu wao wa ushindi, wanasema wao hawafikiri kikombe, wanafikiria pointi 3. Kiburi kimewaingia wana the Blue kutoka London, magoli 2, Brentford goli 1. Man City mikosi yao ilizidi kuongezeka baada ya Manchester United kutoka nyuma kwa magoli 2 na kushinda magoli 2-1. Southampton goli 0, Tottenham 5, Wolves 1, Ipswich. Hawa ni malimbukeni, waliweza kuchukua alama 3 baada ya kuwachapa Wolves magoli 2.
Ipswich wale wako vizuri.
Ndugu yangu, uko na matokeo ya La Liga?
Jana Leganes waliweza kuanyuka Barcelona goli 1-0.
Ndio.
Las Palmas wakatoka sare ya 0-0 dhidi ya Real Sociedad.
Ndio.
Real Betis wakaweza kuanyuka Villarreal magoli 2-1. Athletic Club Bilbao wale wakaweza kutoka sare ya 1-1 na Alaves. Getafe wakaweza kunyukwa goli 1-0 mikononi mwa Atletico Madrid. Real Madrid wakaweza kutoka sare ya magoli 3-3 dhidi ya Rayo Vallecano. Celta Vigo wakachapwa 1-0 na Sevilla, alafu Girona akaweza kunyukwa 2-1 mikononi mwa Mallorca.
Matokeo ya jana.
Kwa sasa hivi Amorim ni mkufunzi ambaye ameonyesha uwezo wake dhidi ya Guardiola.
Ndio.
Maanake ikikumbukwa kwamba aliweza kumpiga akiwa na Sporting Lisbon kabla alimpiga 4.
Mechi yake ya mwisho magoli 4-1.
Alafu sasa jana dabi yake ya kwanza Amorim chini ya Manchester United aliweza kumtandika tena Guardiola kichapo cha 2-1. Kwa hiyo
Na ni huyu huyu Man City ambaye alikuwa anataataa wakati huo.
so Man City, wajua Man City wamekuwa ndio wanaweza kuwa na form ya chini kidogo, lakini wakicheza na Man United wanaweza kuibuka na ushindi.
Ndio.
Lakini jana naona hiyo kasumba hiyo imeweza kufikishwa kikomo, na Amad sasa hivi ananikumbusha Lionel Messi wa ile mwaka 2009 pale.
Iliisha. Ndio.
Lionel Messi alikuwa akiweka mpira kwenye guu lake la kushoto, basi mabeki watapata tabu sana, na Amad sasa hivi ananikumbusha zama zile bwana.
Ndio. Alikukumbusha mbali. Bana, pia kulikuwa na matukio ambao wachezaji wawili ambao ni nyota wa Manchester United, Marcus Rashford na Alejandro Garnacho, hawakuweza kuitwa kabisa kwenye kikosi japokuwa walikuwa full fitness kwa kucheza.
Garnacho.
Na nikimnukuu kocha wake Amorim anasema, "I pay attention to everything, the way you eat, the way you put your clothes to go to a game, everything." Ni kocha ambaye amekuja na mikakati yake na amedhihirisha kwamba anataka kile ambacho anasema ama kile ambacho anahisi kwa mchezaji aoneshe, akioneshe ndio mchezaji apate nafasi.
Yes.
Maana ukiangalia tofauti na kocha mwingine, angeangalia jina na angeangalia debi ya Manchester. Yeye hakujali. Sawa, wewe Garnacho umefunga Manchester City mechi mbili mfululizo. Wewe Rashford uko na fomu nzuri wakati unacheza dhidi ya Manchester City. Anaangalia hivi sasa kuelekea kwa mechi inayokuja. Unajiandaaje kama mchezaji kisaikolojia, unavyovaa, unavyokula. Kwa hivyo nitasema nitampongeza mimi kocha Amorim. Ni decision nzuri sana na itakuwa vizuri pia makocha wengine wakifuata msimamo huo huo. Si eti kwamba mchezaji ashakuwa star basi kile ambacho anachofanya wewe haujali, wewe unataka tu matokeo. Hapana. Inamaanisha pia nje ya maisha ya mchezaji pia anayajali sana. Ndio.
Amorim ni mkufunzi ambaye nimemwangalia kwa uzuri, anaangalia ile discipline ya wachezaji ndani na nje ya uwanja.
Ndio.
Ukiangalia siku za hivi karibuni, Garnacho amekuwa ako na ile attitude kidogo, anaonyesha kwamba ndio ametokea pale mbele, lakini kuweza kupatia mchezaji mwenzake amefungua nafasi ambayo he can score, but ana ule uchoyo, utaita uchoyo, manake ataweza kupoteza ule mpira, atapiga shuti ambalo halitazaa goli na kulikuwa na nafasi ya kumpa mtu aweze kufunga pale.
Ndio, uchoyo.
Na kwa hiyo wao kuachwa nje na Man U kuibuka na ushindi, basi ni changamoto kwao, itabidi waweze kujifua zaidi, waweze kurejea kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio. Pia tusisahau pia Manchester City, unaongeleaje kuhusu kocha Pep Guardiola labda sahi kisaikolojia? Maana kila siku wakati ako pale mbele ya wanahabari, anavyozungumza, anavyoongea, unahisi kwamba ni mtu ambaye sahi anapitia mengi. Ama pia wachezaji wa Manchester City sahi hawako sawa, natumai hawako sawa kitimamu.
Pep Guardiola itabidi amekubali matokeo na aamue kitu kimoja.
Ndio.
Sasa hivi amesomeka mchezo wake, ndio hatutamlaumu sana, manake pia kuna wachezaji wake muhimu kama kina Rodri bado hawajarejea, lakini inaonyesha kwamba ameanza kusuasua, na wakati wa mwisho wako ukifika, hata ufanye nini mzee, kama inazama inazama.
Naam. Kama inazama inazama.
Kwa hiyo angeamua tu kama ni kujiuzulu bana, mimi nitamshauri hivyo, asingoje aibu.
Je, unahisi lakini aibu ishamkuta, maana nilihisi angejiuzulu wakati msimu unaanza.
Sasa ushangae Man City washamuongeza mpaka mkataba, ujue sasa hapo pana kizungumkuti.
Bana, matukio mengine siku ya Jumamosi, Liverpool waliweza kushangazwa nyumbani na Fulham kwa draw ya magoli 2-2. Nitamzungumzia fullback wa Fulham, raia wa USA ya Amerika hiyo, anafahamika kama vile Anthony Robinson. Aliweza kuwa na mchezo mzuri na ni mechi ambayo imeweza kumtangaza kwa dunia kwamba ni baadhi ya fullback tatu ambao wanaweza kuja kwa kasi. Pia mashabiki waliweza kumsifia kwenye mitandao ya kijamii na kutaka timu pinzani, timu kubwa, the big six kama vile Manchester United waweze kufuatilizia saini yake. Unamzungumziaje mchezaji huo?
Mchezaji kama yule akiweza kupata hiyo confidence ya kucheza vizuri, kuonyesha viwango vya juu dhidi ya timu kama Liverpool, inampatia motivation.
Ndio.
Na anaweza kuonekana, inaweza kumtengezea nafasi ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa na pia kupata timu kubwa hizi ambazo zinashiriki kama top 6 ulivyosema. Mechi ile ilikuwa ni mechi nzuri, na bila shaka kama tunavyojua EPL bana, hakuna timu ndogo.
Hakuna timu ndogo.
Liverpool wanakuwa overconfident, lakini they must be ready for a rude shock because
Maana ukiangalia walipata red card ya mapema dakika 17 tu ya Andrew Robertson.
Andy Robertson aliweza kuwa kwenye shinikizo na akaweza kujibandika red card.
Ndio.
Kwa hiyo Liverpool sasa hivi wanafaa wawe calm, watulie, waweze kujitafuta, manake sasa hivi hawana ile, hawajatulia, kuna kidogo wana shake shake, na wakishake shake sana
Wajipange. Hawajatulia. Na unanifurahisha ukiniambia hawajatulia.
watamwaga unga.
Maana Everton pia aliweza kulazimisha sare goli 0-0 dhidi ya Arsenal. Arsenal ambayo kwa mechi zilizopita walikuwa wanaweza kutegemea set pieces, walishindwa ku convert hata set piece moja dhidi ya Everton.
Set pieces.
Je, unahisi kwamba mfumo, yani akili yao imeshajulikana?
Dhidi ya Everton.
Maana pia walikuwa na kona nyingi, lakini nitasema Everton walicheza vizuri kwenye box yao na kuweza kuwazuia Arsenal.
Arsenal kama tulivyosema siku za awali, set pieces won't win you the league ama Champions League.
Ndio. Lakini
Lazima utafute mshambulizi ambaye ataweza kukupatia magoli out of open play na mawinga wako pia waweze kucreate chances. So sasa hivi pia nitarudi pale pale, Arsenal wamesomeka.
Wamesomeka pia.
Na juzi over the weekend nimekuwa nikiuliza mashabiki wa Arsenal bana, kwani hamkupata kona juzi?
Pia tukizungumzia Arsenal, kuna kinda miaka 18 tu tokea ile akademia ya Arsenal, anaitwa vile, amefahamika vile Myles Lewis-Skelly, aliweza kupata his first Premier League start na ni mchezaji ambaye ni kiungo mkabaji, lakini kutokana na majeruhi Mikel Arteta anamtumia kama fullback wa kushoto.
Yes.
Aliweza kuwa na mchezo mzuri sana. Je, unamzungumziaje kinda huyo?
Kelly, huyu kijana Arteta nampenda manake anaweza kuwapatia the young talents nafasi. Ukiangalia kina Nwaneri wale ni vijana ambao wakipewa ile confidence wataweza kufanya kile wanachoweza, wataonyesha kile wanachoweza kufanya, na it's a good move kuwapatia makinda nafasi, unawajengea ile confidence because they are the future.
Ndio. They are the future.
Yeah, they are the future.
Tuzungumzie Newcastle, matajiri hao kutoka Saudi Arabia waliweza kumchakaza na kumchachafya Leicester City magoli 4-0. Newcastle Wanataka kurudi kwenye Champions League ama unawazungumziaje ndugu yangu?
Newcastle ni timu nzuri sana. Ukiangalia waliweza kuitetemesha Liverpool. Liverpool akanusurika na kuweza kupata sare.
Ndio.
Ukiangalia wachezaji wa Newcastle ni wachezaji wenye hadhi, ni wachezaji ambao they are experienced. Wachezaji kama Isak, Guimares, Gordon ni wachezaji ambao wako na confidence.
Ndio.
Na ukiangalia Leicester chini ya mkufunzi mpya Ruud van Nistelrooy, wamekuwa wanajitafuta hapa na pale. Ndio wamekuwa wakishinda, lakini ilikuwa ni fluky fluky.
Umemzungumzia mchezaji Alexander Isak, mchezaji mwenye umri wa miaka 24 tu, kutokea amezaliwa Eritrea, Ethiopia, ana usuli wa Eritrea lakini anaichezea Sweden kimataifa.
Ana usuli. Ndio.
Na ni mshambuliaji ambaye amekuja kwa kasi na ni timu kubwa kubwa, kwa mfano Arsenal imekuwa kimmezea mate na bado pia wanaikimbilia sana sahihi yake. Je, unahisi ni muda mzuri wake yeye kwenda ama unahisi abakie kwenye Newcastle ambayo ni project mpya Newcastle?
Alexander Isak akitaka kupandisha hadhi yake, anafaa aongeze kama msimu ujao pale kunradhi Newcastle aweze kupata ile confidence zaidi, na hiyo itampatia nafasi yeye ku attract bigger teams kama Real Madrid ama tuseme Manchester United.
Ndio. Ndio.
Maanake akienda Arsenal bana kidogo mambo yake haitaenda vizuri.
Sijafurahia ulivyosema kidogo, lakini tunakwea pipa lingine hadi nchini Uhispania ambapo jana Leganes iliweza kumshangaza Barcelona kwa goli 1-0.
Leganes bana
Bao lilifunga mapema dakika ya 4. Je, unahisi La Liga ligi, mimi naona ni gusa acha gusa acha.
Kabisa.
Maana ni mechi ambayo Barcelona amepoteza, tunatarajia labda Real Madrid atashinda, Real Madrid ana draw. Maana Real Madrid waliweza kutoka sare ya magoli 3-3 dhidi ya Rayo Vallecano. Alafu kitu ambacho hatuzungumzii ni kuwa Atletico Madrid wanakuja pole pole wakiwa wamenyamaza. Hakuna mtu anaona, hakuna mtu anawatazama. Jumamosi waliweza kupata goli 1-0 dhidi ya Getafe. Je, unazungumziaje kwenye ligi hii ya La Liga?
Sijui ni nini kinamsumbua sasa hivi Barcelona, maanake ukiangalia Jumamosi aliweza jana kunradhi, aliweza kuanzisha kikosi chake kina Yamal walikuweko, Olmo, Rafinha, lakini kipusa bahati yako upande wake.
Ndio. Ndio. Kipusa.
Hans Flick ana kibarua manake siku za hivi karibuni Barcelona amekuwa hawana ile consistency of winning. Wanashinda leo, kesho wanapoa, wana draw.
Wana draw.
Real Madrid pia kwa upande wao mambo yako vile vile. Timu hizi mbili kuna siri mahali, kuna tatizo mahali linawasumbua.
Kuna tatizo. Umemzungumzia Lamine Yamal kinda miaka 17 tu sasa. Jana aliweza kabla ya mechi kwanza aliweza kutawazwa na kikombe cha kuwa the best young player in the world, best rising player. Je, kwa miaka ijayo unamzungumzia Yamal kama atakuwa mshindani wa Ballon d'Or?
Yamal ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Nimemuona siku za, yani amedhihirisha ile calmness yake. Akipata mpira kijana ni mtulivu, anapiga pasi safi, anafungu.
Ametulia. Na kuna unique pass yake inaitwa, alisema press just press L2.
Yes, altu pale kwenye FIFA. Kijana Yamal ni kijana mzuri, anaupiga mwingi yule.
Napenda confidence by the way.
Sasa kwenye mchezo wa soka anatumia skill kama zangu tu. Manake naupiga mwingi.
Kama zako. Lakini tumezungumzia Yamal tukasahau kwamba tulikuwa na kinda ambaye tulitarajia ataweza kuvaa viatu vya Lionel Messi. Tunamuita kama Ansu Fati, ambao kwa sasa anacheza kidogo kidogo, majeraha yanamsumbua.
Ansu Fati. Yes.
Labda Lamine Yamal unafikiri kama ataweza kuvishinda hivyo vigezo na kuweza kupenya na kuwa mchezaji ambayo sisi ambao tunamtarajia awe?
Wajua ligi ile macho, yani kuna macho ya wengi anamtizama sasa hivi yule kijana, na ni kumwombea kila laheri aweze kuboresha ile confidence. Unajua Ansu Fati nadhani jeraha pia lilimtatiza.
Jeraha la goti.
Jeraha lilimtatiza akaweza kulose ile fitness.
Na aliporudi alikuwa mchezaji tofauti.
Aliporudi akaenda Brighton akashindwa kujirudisha.
Pia kule majeraha yakamweka tena mkekani.
Ni kumwombea tu kijana Lamine Yamal aweze kuendelea na mkimbio huo mzuri.
Tuzungumzie Real Madrid ambayo
Waliweza kutoka sare.
magoli 3-3 dhidi ya Rayo Vallecano. Ni mechi ambayo nilitarajia wangeshinda, lakini nilitazama nikaona Rayo Vallecano pia walionyesha mchezo mzuri, walionyesha ushindani, walionyesha kwamba hiyo La Liga pia wanaitaka. Labda unazungumziaje mtanange huo?
Real Madrid wamekuwa hawajapata ile fine form. Fine form kabisa ya kuweza kuonyesha yale makali yao. Sasa hivi ukiangalia mara nyingi it's like guesswork.
Ndio.
Leo wameshinda, kesho wametoka sare, kesho kutwa wamepoteza tena.
Ndio.
Ni wakati mwafaka Carlo Ancelotti bana aweze kuangalia ni tatizo liko wapi haswa, na aweze kurejesha confidence ya mashabiki. Tunaona kwamba Mbappe bado anasuasua, Vinicius Junior na tulikuwa tunatarajia msimu huu basi wale hawapigwi na timu yoyote, lakini ukiangalia bana sasa hivi wanawapeleka losi wawekezaji bana, manake kitu kama hiki wewe ulikuwa unatarajia Real bana, acha nimpe kichwa na ili jero langu nipate za kuishi kidogo kidogo, kijero muhindi anaenda nacho.
Mbappe majeruhi, Eduardo Camavinga. Muhindi anaenda nacho. Umemtaja mchezaji Kylian Mbappe na usajili wake ulitabiriwa kwamba utaweza kuleta ubishi kwenye dunia ya soka, kwamba ile combination yake Vinicius Junior, Bellingham, Rodrigo, labda ule ubishi umeenda wapi?
Yes, bado Kylian Mbappe is adapting to the new league. Ako chini ya shinikizo manake everyone, ni transfer ambayo ilienda viral, watu wengi wakawa wanaiangazia, so ako under pressure yeye mwenyewe, lakini tumpe muda, tumpe muda.
Ndio.
Kylian Mbappe anajaribu kutafuta ile confidence, kwa hivyo the more he'll be supported, the more he'll come back stronger,
The more he'll be supported, the more he'll come.
the more he will come back stronger.
Pia usisahau kwamba msikilizaji, kwamba Real Madrid wiki hii watakuwa wanacheza mechi ya Intercontinental Cup dhidi ya Pachuca, klabu kutoka Mexico.
Mexico kule.
Kumbuka Jumamosi Pachuca waliweza kucheza dhidi ya Al Ahly ya Egypt na waliweza kuwafunga kwa matuta ya penalti magoli 4-2.
Egypt. Yes.
Kwa hiyo wiki hii itakuwa ni fainali ya Pachuca dhidi ya Real Madrid, mechi ambayo itachezwa Lusail Stadium, Qatar.
Qatar kule.
Ana tusonge mbele tuzungumzie Atletico de Madrid, klabu ambayo inakuja japokuwa kwa ukimya, lakini nafikiri watashangaza watu.
Atletico Madrid ni wazuri. Atletico Madrid, mkufunzi wao yule
Diego Simeone.
Diego Simeone, yule jamaa ukuwa kama unaambiwa usione simba kanyeshewa ukadhani ni paka.
Ukadhani paka.
Diego Simeone huwa anaujua, anaujua sana.
Anaujua kwa kucheza. Na ukimzungumzia kocha Diego Simeone, kumbuka kuna mwanawe afahamika kama vile Giuliano Simeone, pia ameweza kupenya kutoka akademia Atletico Madrid na kwa sasa anakipiga kwenye first 11.
Ameingia kwenye first 11 ile.
First 11. Na mimi ukiniuliza sitasema ameingia sababu babake ni kocha, ila uchezaji wake nauona na anadhihirisha kwamba ile talanta ya mpira iko ndani ya familia.
Yes. Pale Atletico Madrid yule kijana ataweza kukuzwa vizuri chini ya Mfaransa yule anacheza pale Atletico Madrid. Jina lake limetoka kidogo, lakini Atletico they are good, they are on good move. Wamekuwa wakishinda mechi zao za hivi karibuni, na ukitaka siku zote uweze kuchukua ushindi, basi uweze kuweka matumaini yako ya kuchukua kombe, lazima ushinde.
Ndio, lazima ushinde.
Aha.
Tukimalizia malizia labda Moraes.
Sasa hivi ni kumoto sana kule EPL ambapo kuna makocha wawili wameweza kumwaga unga. Kocha wa Southampton yule anakwenda kwa jina la Russell Martin ameweza kupigwa kalamu, alafu na wa Wolves yule anakwenda kwa jina Simon Rosk pia naye ameweza kupoteza kazi.
Ndio.
Itabidi sasa amna waje huku Kenya bana wapate hata kama ni
Gor Mahia.